Wananchi waliokuwa na hasira wamevunja vioo vya madirisha ya nyumba ya mkazi mmoja anayeishi katika kata ya Sinoni mkoani Arusha mara baada ya kuingia ndani na mwanamke ambaye sio mke wake maarufu kama Mchepuko na kuanza kunywa pombe huku akimdanganya mke wake kuwa ni ndugu yake. Kwa mujibu wa majirani, wanadai kwamba mke wa mwanaume huyo alimfungia ndani na kuanza kupiga makelele, ambapo wananchi walifika eneo la tukio kutaka mwanaume huyo kutoka ndani na mwanamke huyo alikuwa amejifungia, kwa kuwa inaelezwa kwamba amekuwa akimtesa mke wake. Hata hivyo, baada ya kutokea kwa vurugu katika eneo hilo, jeshi la polisi liliweza kufika katika eneo hilo na kuweza kuwachukua watu watatu ikiwemo mwanamke huyo anayedaiwa kuwa ni mchepuko.
Yaani una hata aibu. Kojole una hata aibu wewe.
Mi naitwa Juma. Ni mafundi kwa pale wanapochomea. Sasa tulikuwa tuko kazini. Ghafla tukasikia kitu kama kelele. Sasa tukujua kelele ya nini, baada ya kufika ndo tukaelewa kitu ambacho kinaendelea. Kwa hiyo jamaa amechukua mtu wake kamleta ndani. Mama kalalamika, ndo hivi msaada alikuwa hajapata mwanzo. Mama kawafungia ndani, ikabidi apige ukunga. Sasa alipopiga ukunga na sisi ndio ikabidi tufike. Kufika ndo hivyo jamaa kaujiwa ujiwa. Jamaa tena anataka tena kumpiga mkewe. Sasa hiyo ndo kidogo ikawa ndo tatizo kubwa. Inavyosemekana. Mimi sielewi, lakini inavyosemekana kwamba ndio hivyo mchepuko. Inavyosemekana.
Na ana mke.
Na sio mke tu, na ana watoto pia. Hao ni wananchi wenye hasira zao, wametaka kumchomoa mtu wao. Sasa wakaona kuliko mlango huu ni wabati mwanzo mwisho. Kitu ambacho kinaweza kumwangalia na nini, ikibidi watokee kwa dirishani. Ndio maana dirisha kuvunjwa.
Ndugu mwandishi wa habari, mimi ni mwananchi ambaye niko hapa maeneo haya. Kwa hili tuko jinsi nilivyopata information zaidi ni kwamba mwanaume anamtesa mke wake. Ni kiasi kwamba mwanaume usiku anaweza kumpiga mke wake mpaka mke wake analazwa hospitali, anatundukiwa oxygen na dawa karibia wiki nzima au wiki mbili mfululizo yuko hospitali. Kwa ni tabia ya mwanaume. Kwa hiyo leo kilichomfanya mpaka amleta nyumbani hawara yake, kamleta akamtambulisha kama ni dada yake, si ni shemeji yake. Wakaanza kunywa pombe, kunywa pombe, kunywa pombe, mambo mengine yakaanza. Alivyoanza na mambo mengine, watoto wengine wametolewa dirishani, wengine wametolewa nje. Na mke wake ni mpole, kwa hiyo akajua kwamba ni ndugu wa mume, lakini sio ndugu wa mume. Basi alivyoona vile akaamua kutoka nje, akafunga mlango. Alivyofunga mlango ndo akaita baadhi ya watu, jamani kuna moja mbili tatu, ndo balozi akaitwa. Balozi alivyoitwa, wananchi kwa wamejaa, hasira za wananchi, ndo jinsi ulivyoona nyumba ilivyoharibika, ndo jinsi ilivyokuwa. Ndo baadaye mabalozi walivyoona kesi imekuwa nzito kwa wananchi, wakaona waite polisi, ndo kama askari wamemchukua mtu wao tayari.
Lakini watuhumiwa hao hawakuweza kupatikana ili kuweza kuzungumzia tukio hilo ambalo limetokea. Ripoti za AyoTV pamoja na millardayo.com. Hapa na ripoti kutoka Arusha. Naitwa Godfrey Thomas Ng'omba.